Mambo yalikuwa magumu kweli kweli kwa wana Dodoma.
Kuibuka na tunahitaji alama.
Kwanza ngoja nile zabibu kwanza. Mimi nilikueleza zabibu lazima zilike shehe.
Tumetoka wazuri.
Nakula zabibu kwanza. Sasa nakuja sasa kwenye misemo ya wahenga.
Mechi ilikuwa goli
Wanakuambia siku zote la ya bao lazima lichelewe bwana. Na hizi mgogo mimi nilimweleza kazi yake ni kulima mazabibu.
kwa mimi fai sana kwa sababu Fabrice Ngoma ndio
Pointi 3 mbele ya Yanga hawezi kuzichukua. Na alipokuwa anajifanya anang'ang'ana anataka kuning'inia kwenye chuma, unaweza kushikilia shehe?
Fabrice Ngoma ndio inafahamika kwa kurejea kwake muhimu wa Simba
Na hisi msimu uliopita tunataka kutangaza ubingwa kwenye uwanja huu wa Chamazi.
ya.
Mgogo huyu huyu alitusumbuaga kweli kweli, lakini mwisho wa siku mechi ile ilikuwa I am tough girl wazungu wanaita, lakini mwisho wa siku ikawa 4-2. Hata leo sasa alikuwa anatafuta sare, lakini je, unaweza kuhimili? Je, una mafuta? Unajua siku zote mnapokuwa vitani au kwenye mbio zozote labda za magari, je, unaweza kumiliki mikiki mikiki za mbio za mwenge? Unaweza kukimbia? Magari yako ina mafuta kiasi gani? Ina lita 20 mafuta hiyo. Mgogo nilimweleza ukija Chamazi hapa watu wanakuja kushangaa mataa ya Azam Complex, lakini sio pointi 3 mbele ya Yanga ambaye ana hasira kali, ametoka kutoa sare pale Kagera mjini Kagera kule zidi na wale wanaita Kaitaba. Lakini nilimwambia siku leo Mgogo kwangu mimi hawezi kufua dafu. Nilimwambia Mgogo kazi yako nenda kachinje ng'ombe. Mimi najua Mgogo mchunga ng'ombe, mchinja ng'ombe na mbuzi, na ukitoa kwenye ng'ombe Mgogo zake hizi hapa mazabibu tu, na mazabibu siku zote basi usipo yala ya kilala mpaka kesho haya yanaharibika, kesho yaliki tena. Hebu kuleni wananchi mazabibu kwa kuleni. Unaona mazabibu anavoliwa na teke anavogombewa. Ndio jinsi gani yule Mgogo, jinsi gani unaona mazabibu mengine nayo. Cheki mazabibu anavyozidi kula. Kuleni mazabibu, kuleni mazabibu. Kula mazabibu. Unaona mazabibu yalivyokuwa matamu. Haya Mgogo yuko wapi na mazabibu yake? Kwa hiyo tuambie kila mechi kwa sisi ni finali. Hapa nimecheza na timu mbili kwa timu tatu kwa wakati mmoja. Mgogo umomo, Azamu umomo, Simbilisi umomo, anaitwa Simbilisi mtoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa nasikia kesho ana mechi huko. Mechi zake tunazijua sisi. Kila mechi wao lazima wakishaona mambo magumu, anatuma pesa kwenye Mpesa, vigoli vya papatu papatu penati. Lakini unaona mimi napiga blockbuster 1 mizeli mita 200 imo. Sasa shuhudieni kesho huko Tabora huko vigoli vingine vya papatu papatu, maisha kombolela butoa huko wenzio. Hao ndio watoto wa Mudi. Ukiangalia hata yule ambaye anagombea kiatu cha Golden Denifu, nani yule? Saido, angalia tangia ameanza ligi hii, magoli yake yote ni papatu papatu penati. Hakuna goli ambayo ashawahi kufunga blockbuster 1 mizeli kama Yanga. Na tunataka tuunge sheria mpya ambao kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiatu cha Golden Denifu tunataka, nimewaambia, nimewapigia wale TFF nikiwa kama rais wote Tanzania, nimewalazimisha TFF kwamba tunataka tuweke sheria mpya kabla msimu huu haujaisha kwamba magoli ya penati kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiatu cha Golden Denifu, magoli ya penati tunayatoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Saido magoli yake yote ni penati, lakini huku kwa tunapiga pira uinome, pira uyangasule mita 200 imo. Na ukijifanya kwamba ni mjeuri, Mgogo mwambieni akijifanya ni jeuri katika soka la Tanzania, Yanga tuna hasira zaidi yake. Tunaona tulivyomfanya ndani. Mdafri haya amewafanya wagogo wamerara yebo. Hii ndiyo Yanga. Ukijifanya mkakamavu, sisi tunakakamaa zaidi yako. Ukifanya mbishi, tunakuwa mbishi zaidi yako. Sisi tunakwambia kila mechi sasa hivi. Gode, sema kwamba chezaji la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Unaona ni jinsi gani? Unaona hata linavyokwenda goli, unaona wanakwenda watu nane nane, lakini bado hawafui ndani ya dafu, ndani ya Joseph Gwede Gwede. Kwa hiyo shuhudieni matunda huko mbele. Mechi ya kwanza tumewacha kiporo, mechi ya pili tumemwacha kiporo. Sasa mechi itakayofuata na hisa atakuwa yule nani yule mkopesha mabeseni atakuja hapa. Ambaye amecheza na wale nani watoto wa Mudi wale. Yule mkopesha mabeseni atakapokuja tarehe 8 tunakuja tunamwamba. Kwa hiyo sasa hivi wananchi rudini nyumbani. Kesho Mama Samia yupo Jangwani, tunaenda kuzindua ujenzi mpya wa uwanja.
Taulo.
Taulo lipi? Watoto Dodoma Jiji. Unajua siku zote sisi tunasajili wachezaji ili waweze kucheza kwa kipaji walichokuwa nacho. Lakini kuna timu zingine bila ukinyemba hawezi kushinda. Na watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi, kuangalia watoto wa Mudi, kuna vitoto vingine, vitoto vya Mudi kama hivyo Dodoma Jiji, vitoto vya Mudi kama wakopesha mabeseni, watoto wa Mudi kama unavyoona Kagera Sukari. Hivi ndio vitoto vya Mudi. Kwa haviwezi kushinda bila ukinyemba. Kwa hiyo hivi vinaitwa Kinyemba FC aka wachawi, wakiongozwa na babu yao aka Mudi, watoto wa Mudi aka Simbilisi, ambao mpaka sasa hivi unaona wanasuasua.
Aishi mpaka aishe. Tunasema kila mmoja atakaye kuja, ukija yani tunasema kila tutakapoingia uwanjani, ukija mbishi tunakuwa mbishi zaidi yako, ukijifanya mundu tunakuletea usela. Kwa hiyo Mgogo mwambieni kazi yake ni kwenda kulima mazabibu na kwenda kuchunga mang'ombe pamoja na kuuza mang'ombe huko Vingunguti. Kesho tuna uwanja. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kamateni hapa. Rais wa Yanga anasema kesho jiwe.